Ni imani yangu kwamba hujambo na karibu popote pale ambako upo ukiwa unafuatilia matangazo haya moja kwa moja, na tumekuwa kila mara tukikuletea uchambuzi wa kina, maelezo, habari, lakini pia taarifa kwa undani ambazo na udhibitisho ndani yake. Mara kadhaa pia tumekuwa tukiungana kwenye taarifa zetu mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kupitia hapa dawati la Dream Online TV. Kila mara masuala ya kimichezo hapa nyumbani Tanzania, lakini pia mengine ambayo yameendelea kuchukua nafasi ulimwenguni kote, naye pia tumeendelea kujuzana hapa, ikiwa ni tetesi pia za soka. Ikumbukwe zimesalia siku kadhaa kuweza kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili ambalo pia litatoa fursa kwa timu mbalimbali kuweza kufanya marekebisho kwa pale ambako zimeona zinahitaji kuweza kufanya marekebisho hayo kadhaa kuendana na kile ambacho kimejitokeza kunako mashindano mbalimbali ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni pamoja pia na klabu bingwa barani Afrika. Lile vuguvugu la klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhitaji kocha mpya tayari limezimwa ghafla. Hii ni baada ya kutambulishwa kwa kocha mpya rasmi ambaye ndiye atakayehudumu na ndiye aliyechukua nafasi ama kumpokea rasmi mikoba Patrick Aussems Uchebe ambaye aliondoka nchini baada ya taarifa rasmi kutoka katika bodi kudai kwamba masuala ya kinidhamu na mengine mbalimbali ndio aliyomuondoa katika nafasi yake hiyo ya kuwa kocha mkuu wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia cha kushangaza zaidi ni kwamba kocha huyu mpya mwingine aliyekuja ni anatokea Ubelgiji kule kule anakotokea Patrick Aussems Uchebe, ambako Sven Vandenbroeck ama Van der Broek ambaye naye pia ni Mbelgiji na amewahi kufundisha timu za taifa za Zambia na ni kocha mpya wa bingwa wa soka nchini Tanzania, mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hayo sio ambayo nimedhamiria kwenda nayo kwa leo, lakini ninayo taarifa sasa inamhusisha Jonas Gerard Mkude pamoja na mwekezaji Mo Dewji, ambako siku kadhaa zilizopita kupitia mkutano mkuu wa wanachama ambao umefanyika 2019 hapa Dar es Salaam, ni kwamba uliamua na kuweza kupitisha kuhusiana na namna ambavyo Mohamed Dewji alikasirishwa, ikiwa ni pamoja na wachezaji kadhaa wa kadha, akidai kwamba utovu wa nidhamu na mengine mbalimbali hayamfurahishi, na wako baadhi ya wachezaji ambao hawamfurahishi, lakini akadai kwamba hawatowavumilia hata kidogo. Aliandika hivi ama alisema hivi: siridhishwi hata tone na nidhamu ya baadhi ya wachezaji wetu nje ya uwanja. Nimekuwa mnyonge kuona wachezaji ama uwekezaji tunaoweka kwao, baadhi yao huutumia kama fimbo ya kutuchapia. Haya anasema Mo Dewji. Niwaambie wachezaji sote ambako wote pia niwaambie kwa ujumla, Simba ni klabu kubwa kweli kweli, tena kubwa haswa, na hakuna shaka ni namba moja Afrika Mashariki. Bodi ninayoiongoza mimi haitavumilia mchezaji hata mmoja asiyejua thamani ya Simba. Kuonyana onyana sasa imetosha. Mwekezaji wa Simba Mo Dewji maarufu kama Mo, ambako anawekeza inawezekana kwa 100% viongozi wa soka hasa kwa ngazi ya klabu walipaswa kuwaeleza wachezaji wao mara kwa mara bila ya woga. Wachezaji wao kwa klabu kubwa nchini wamekuwa wakifanya mambo mengi sana katika mwenendo ambao hauendani kabisa na usahihi wa weledi na masuala ya mchezo wa soka, hasa katika kile ambacho kiwango kinachoonekana hasa kimepiga hatua. Wengi wao wamekuwa wakienda kwa mfumo wa kizamani. Wameelewa umaarufu kubwa walioupata kutokana na nguvu za mashabiki na klabu zao, wanautumia vibaya. Mchezaji anachelewa katika mazoezi, anachelewa wakati wa kula, ikiwezekana anachelewa kwenye vikao, hakuna wa kumwambia lolote. Hofu ya kutokumwambia ukweli au kumkemea inatokana na kwamba tayari mashabiki wanamkubali na wasingependa kuona anabugudhiwa vyovyote. Mchezaji naye anatumia hiyo kama nafasi ya kuendeleza kile ambacho si sahihi. Hata waandishi ambao tumekuwa tukiwaeleza wachezaji wanaovurunda kuwa hawako sawa, wanapaswa kuweka nguvu nyingi katika nidhamu. Pia tumekuwa tukionekana ni maadui. Viongozi nao wanaweza kuongoza katika hilo, lakini hata kama wanajua unawasaidia, lakini kwa kuwa kila kiongozi anataka kuonekana na mamlaka kwa mashabiki na wanachama, yuko tayari kumtetea mchezaji wa aina hiyo na uozo wa aina huo kwa sababu tu ya kile anachokiamini kwamba mashabiki watamzomea endapo naye akiungana katika kuhakikisha kwamba anakemea hilo. Kuwafanya wanachama ama mashabiki wawe na furaha ndio yamekuwa malengo ya viongozi wengi wa klabu hizi kubwa, na ndio maana wengi wao wamekubali kujawa na unafiki, uzandiki na uzabizabi bila hata ya uoga, kwa kuwa kichaga chao kimekuwa na mashabiki na wanachama wengi. Ukisikiliza kauli ya Mo Dewji inaonyesha weledi, mabadiliko makubwa sana, kiwango cha juu cha weledi, kusema ukweli bila uoga na kuwa na malengo ya kusaidia taasisi badala ya mtu mmoja mmoja au mtu binafsi pekee. Viongozi kwa muda mwingi sana wamekuwa wakitetea maslahi yao na si taasisi. Kauli ya Mohamed Dewji, utofauti wake unaonyesha ni malengo kwa ajili ya taasisi, kuwa taasisi ni kubwa kuliko yeyote aliyomo ndani. Ninaamini Mo Dewji anatambua Simba ni kubwa kuliko yeye au mwingine yeyote aliye ndani yake, na ndiyo maana amesema kauli hiyo ambayo inatolewa na kiongozi mwenye nia njema na klabu, manufaa ya miaka na si furaha ya muda ya mashabiki tena wanachama. Wako baadhi ya mashabiki na wanachama, lakini baadhi ya viongozi hawapendi hata wachezaji wanaolalamikiwa kwa utovu wa nidhamu kama Jonas Gerard Mkude kuambiwa ukweli. Una uwezo ukashambuliwa na maneno ya lawama eti unachanganya, lakini Mkude kwa kumweleza abadilike tena, utasikia unamchanganya kwa kuwa amejua tu mechi ngumu, lakini utakuwa umetumika. Kauli hizi za kipuuzi hazinipi shida. Mtu kama mimi, wako ambao wameamua kuacha kusema ukweli kwa hofu ya kushambuliwa na maneno, jambo ambalo siwezi kulifanya leo. Pamoja na kusema kwa ajili ya wote, lakini ujumbe wa Mo Dewji atakuwa umemfikia Mkude na wengine wote wenye tabia kama zake, kwamba ni lazima wabadilike, wafanye kazi kwa ajili ya taasisi na nidhamu ndio jambo ambalo ni namba moja. Dewji amesema nidhamu ni namba moja na hata mafanikio yake yametokana na nidhamu. Itakuwa poa, kasema Mo Dewji. Huenda wale ambao walikuwa wakipinga wakati tukisikitika kwa hilo, safari hii wataelewa kutokana na aliyoyasema, lakini pia wataelewa kwa sababu yameyasema Mo. Lakini sisi wengine tukisema mara kadhaa huonekana kama wachochezi na tusio na nia nzuri na soka letu la Tanzania. Lakini niseme la hasha, mara kadhaa tumekuwa tukiyatetea haya, lakini pia kulirekebisha katika kuhakikisha kwamba hata mchezaji akipata nafasi ya kushiriki klabu bingwa barani Afrika au ligi yoyote kubwa ambayo mara kadhaa zimekuwa zikifanya vizuri kunako mataifa mengine makubwa na kwingineko ulimwenguni, ili kuonesha nidhamu mengine makubwa, lakini pia ili kuendelea kusogea zaidi. Hakuna ambaye amewahi kufanikiwa bila nidhamu. Cristiano Ronaldo, CR7, Lionel Messi pamoja na mafanikio ya mlima bado ana nidhamu ya juu kabisa. Vipi iwe kwa Mkude au wachezaji wa kigeni kama Clatous Chota Chama na Sharaf Shiboub ambao tunatarajia kuona matunda ya kiwango cha juu, lakini sasa nao wanaonekana kuwa wamelivamia jiji la Dar es Salaam. Kila mtu ana haki ya kustareheka, lakini lazima kufanya kilicho sahihi kwa yule anayekulipa vizuri, kwani anafanya hivyo ili kupata matunda bora kabisa. Mo Dewji pia kalisisitizia hili kuwa utakuwa ujumbe kwa wachezaji pia. Ameeleza machungu ya nidhamu, lakini ikiwa wazi kuku huna nidhamu unaanguka, lakini uwe na nidhamu ili kutengeneza usahihi wa mambo. Hivyo kuweni wa kweli, acheni kufuga matatizo ambayo yanazitafuna klabu hizi kubwa kwa miaka nenda rudi kwa ajili ya furaha ya muda mchache. Walau sema ukweli, mtafakari wanachokisema kabla ya kuanza kuwashambulia bila ya kujua ukweli. Simba haiwezi kuwa na mafanikio kama hakuna nidhamu, lakini pia hata kuwe na fedha namna gani, kama kuna nidhamu, mafanikio yanapatikana yatakuwa ni ya muda mfupi sana. Naamini Simba haitaki mafanikio ya muda mfupi. Swala la nidhamu ndani ya timu kubwa liko chini sana. Hili linadhihirika kote, hakuna atakayekataa wala kukubaliana na upuuzi unaoendelea ukiwa unaendelezwa pia na baadhi yao ambao wengine ni viongozi Kiwatetea baadhi ya wachezaji ambao nidhamu zao ziko wazi kwamba zimeendelea kuzorota siku nenda rudi, lakini bado utetezi juu yao umekuwa ni namba moja. Wako baadhi ya waandishi ambao tumekuwa tukiungana kwa pamoja kuhakikisha tunakemea kwa mara kadhaa. Kumbukwe siku kadhaa zilizopita, kama si mwezi, tulileta taarifa kuhusiana na Jonas Gerard Mkude kwamba angelielekea kwenye kupunguziwa mshahara wake, lakini pia mara kadhaa ikaja taarifa kwamba huenda akaondolewa kikosini. Baadhi yao wakasema kwamba Mkude asamehewe, wengine wakawa wanatetea kwamba tunachochea na mengine mbalimbali. Lakini awali yanakuja haya ya Mo Dewji ambao siku chache ikiwa ni mkutano mkuu uliofanyika Dar es Salaam, tukiwa tunashuhudia moja kati ya mkutano wa Simba Sports Club Annual Generation Meeting 2019 ambao ulikuwa ni mkutano mkubwa uliohudhuriwa na viongozi mbalimbali pamoja na mgeni rasmi Tulia Ackson ambaye leo alikuwa mgeni rasmi, naibu spika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia mambo mbalimbali yakaaswa, ikiwa ni pamoja na aliyozungumza mtendaji mkuu wa wekundu hawa Msimbazi Simba, lengo likiwa ni kufikisha ujumbe kwa wanasimba. Lakini pia akanyanyuka Mo Dewji, na mnukuu hapa: sisi tunawalipa vizuri mno na wao wana wajibu wa kutulipa matokeo ya furaha, na ili furaha iwepo lazima nidhamu isimamiwe kikamilifu, na katika hili hatutanii. Hatutajali ukubwa wa jina la mchezaji yeyote, nidhamu kwetu ni muhimu kama tunataka tufike malengo tuliyoyakusudia, na haya ndiyo ambayo tayafanya bodi tuchukue maamuzi magumu hata kwa kocha wetu, namzungumzia Patrick Aussems. Timu imeshindwa kufikia malengo kisha nidhamu hakuna, halafu tuvumilie? Simba lazima tuamue kuteseka kwa moja kati ya mambo haya mawili, tuzoee uchungu wa maumivu ya nidhamu au maumivu ya matokeo mabaya. Kama mpenzi wa Simba siwezi hili. Simba lazima tuamue kuteseka na moja kati ya mambo haya mawili, tuzoee uchungu wa maumivu ya nidhamu au maumivu ya matokeo mabaya. Kama mpenzi wa Simba siwezi hili. Haya anayazungumza Mo Dewji. Simba inaingia katika kipindi hichi ambacho ni mabadiliko, haswa akitamani kuingia katika mabadiliko haswa ya kama kampuni, lakini yote haya yanaanza kutengenezwa mbali. Lakini mtaniwi akadai kwamba namnukuu tena Mo Dewji anasema, mtaniwi ya radhi kidogo, nimekuwa mkali, ila nidhamu kwangu ndio kila kitu. Hata mimi mwenyewe naishi kwa nidhamu na ndiyo siri ya mafanikio yangu. Naamini watu wote waliofanikiwa na taasisi zote zilizofanikiwa, msingi wake mkuu ni nidhamu kazini. Klabu yetu imeimarisha sana timu zake za vijana na wanawake. Sasa ni miongoni mwa klabu chache Tanzania zenye timu imara za vijana chini ya miaka 20 na ile ya miaka 17. Lakini pia tuna timu nzuri ya wanawake, tunazidi kuziimarisha kwa pamoja kuona kwa namna gani pia tutakapofikia malengo yetu. Na katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara tutahakikisha tunachukua tena ubingwa wa Ligi Kuu ili tuje kuweka rekodi nyingine kwenye klabu bingwa barani Afrika, na niwahakikishie wanachama wenzangu, kujikwaa si kuanguka, hatutarudia makosa insha Allah, Mungu atutangulie. Picha inayoonekana wazi kabisa kutokuridhishwa pamoja na nidhamu zinazoendelea, ikiwa ni pamoja na lile lililojitokeza siku chache kabla ya kuelekea kunako mchezo dhidi ya Kagera Sugar uliokuwa unachezwa kule Kaitaba, lakini pia mchezo dhidi ya Biashara United uliochezwa kule Mara ambako mchezaji Clatous Chota Chama lakini pia Jonas Gerard Mkude hawakupata fursa ya kusafiri na timu kwa kile kilichodaiwa kwamba walikuwa wamepitiwa na usingizi baada ya kutoka kwenye starehe usiku na mengine mbalimbali yakizungumzwa. Lakini kubwa zaidi hapa tukitazamia kwa uchache kuhusiana na namna ya kujenga lakini pia kurudisha viongozi wanapaswa kukaza kwa nguvu. Niseme nimpe pongezi kidogo CEO ama mtendaji mkuu kwa muda mchache ndani kama mwaka mmoja miezi 9 ambayo amefanikiwa kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama CEO na mtendaji mkuu. Amejitahidi kwa kiasi kikubwa. Ndicho kipindi ambacho kinafikia baadhi ya maonyo yanatokea hapa na pale, lakini pia ndicho kipindi kilichofikia mpaka kufukuzwa kwa Hosem ambaye anaonekana kutofikia malengo, lakini pia kushindwa kufanya kile ambacho ni malengo ya klabu iliyojiwekea kuelekea kunako ile adhma ya klabu bora barani Afrika, sio Afrika Mashariki pekee, lakini pia ni barani Afrika, Na inawezekana sasa rasmi Simba wameweza kumtangaza kocha mwingine kama ilivyoweza kujuza, na yeye wamemuingiza katika malengo yao ambao wamejiwekea, na hili ndilo ambalo wana Simba walilihitaji. Ni kocha mwenye CV nzuri, kocha anayetajwa kuwa na viwango bora kabisa, na imetajwa pia kwenye baadhi ya dodoso, lakini pia taarifa zake ni kocha aliyezaliwa mwaka 1979, ana miaka takriban 40, ambako anafikia katika wakati ambao kwa hakika ni wakati ambao Simba wanatakiwa pia kuvuna matunda yao. Ni kocha ambaye ana mafanikio. Imetajwa kwamba mwaka 2017 alipata mafanikio akiwa na timu ya Kameruni kama kocha msaidizi ambako alitoa kombe la AFCON. Lakini pia alishawahi kuwa kocha wa Zambia na alishawahi kumsimamia mchezaji Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka Triple C, na hili linatajwa kwamba huenda likamrudisha vyema pia Triple C kunako uwezo wake ule ambao ulionekana awali wakati akija Simba. Mafanikio ambayo Van Broek ameyapata AFCON 2017 akiwa na kocha msaidizi. Timu alizocheza enzi akiwa mchezaji ni mwaka 1996 mpaka 2000 alicheza timu ya Mechelen, lakini pia mwaka 2000 mpaka 2004 alicheza timu ya Roda Jays, 2004 mpaka 2005 alicheza De Graafschap, lakini pia 2005 Kratos akacheza huko, lakini 2006 2007 alicheza Leras, lakini 2007 2008 akacheza Vice mpaka 2009 alikostaafu alikuwa anacheza Loves Hub, ambako ni moja kati ya timu pia alizozitumikia. Wasifu wake Van Bronk ambaye alizaliwa tarehe 22 Septemba mwaka 1979 akiwa na miaka 40, akimaliza kujuza kwamba amezaliwa mahali alipozaliwa ni Belgium, kwa maana kwamba Ubelgiji, sehemu inaitwa Veldorp, ambako pia ni raia wa Ubelgiji kwa nature kabisa, lakini leseni alionayo ni kubwa kweli kweli ya UEFA Pro Lens, ambako mfumo wake ambao anapenda kucheza ni pamoja na 4-2-3-1, 4-2-3-1, ambao ni mfumo unaweza kubadilika mara kadhaa, akachezwa kwenye mifumo tofauti tofauti, lakini huu ndio mfumo wake wa kudumu na amekuwa akidumu huko tangu ameanza kuwa kocha mara zote, na alishawahi kuachiwa timu ya Cameroon akiwa kocha msaidizi, wakati huo kocha mkuu akifukuzwa na akaiongoza vizuri zaidi, lakini pia aliongoza timu ya Zambia kuweza kupata mafanikio makubwa zaidi. Mimi na wewe tuungane tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Hapa nimekuletea kidogo kuhusiana na uchambuzi huu wa kina kuhusiana na Jonas Gerard Mkude, lakini pia wachezaji wengine mbalimbali ambao nidhamu zao zimeonekana kuwa kikwazo kwa siku za hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na kushindwa kutii yale matakwa sasa ya timu, wakishindwa kujua kwamba sasa timu ibadilika, imeingia kwenye mfumo mwingine tofauti na kipindi kiongozwa na wanachama na mengine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat, nikukaribisha kesho na subscribe. Baada hapo bonyeza alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambie nashukuru sana kwa jukumu hilo ambalo umeweza kulichukua, lakini niseme ni uamuzi mzuri wa kupata taarifa hizi mbalimbali haswa za hapa nyumbani Tanzania. Lakini nikuhakikishie pia una nafasi kubwa sana ya kuacha maoni yako, yani andika jumbe kutokana na kile ambacho umekisikia kutoka hapa, na baada ya hapo mimi nitayasoma maoni yako kuendana na hicho. Lakini pia tembelea ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram kwa jina moja tu la Kevin Novat, na baada ya hapo mimi na wewe tuungana tena katika kupeana hizo updates kibao ambazo za kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Karibisha wengine pia, nikwambia salamu alaikum.
Nimekuwa mnyonge, Simba oye! Nimekuwa mnyonge kuona uwekezaji tulio, narudia, nimekuwa mnyonge kuona uwekezaji tulioweka kwao, baadhi yao hutumia kama fimbo ya kuchapia sisi. Simba oye! Niwaambie wachezaji wote, Simba ni klabu kubwa kweli kweli, tena kubwa hasa, na hakuna shaka ni namba moja Afrika Mashariki. Bodi ninayoongoza mimi haitavumilia mchezaji yoyote asiyejua thamani ya Simba.
Jamii. Hatujali ukubwa wa jina la mchezaji yoyote wala inasaidiaje timu. Nidhamu kwetu ni muhimu kama tunataka tufike malengo tuliyokusudia.
Waambie watu tunakwenda kokote.
Simba oye!
Subirini tu, tuendelee.
Na hayo ndiyo yaliyotufanya bodi tuchukue maamuzi magumu kwa kocha wetu. Timu imeshindwa kufikia malengo, kisha nidhamu hakuna, halafu tuvumilie?
Hatuwezi.
No, big no. Kuna usemi na nitanukuu, John Rawls aliwahi kusema, nitaanza kunukuu kwenye Kiingereza alafu baadaye nitatoa tafsiri kwenye Kiswahili, lakini naomba muwe na utulivu kumsikiliza huyu jamaa. Taanza kwa Kiingereza alafu nitatoa tafsiri kwenye Kiswahili. Anasema, na I quote, "We choose which is worth suffering, either the pain of discipline or the pain of regret or disappointment," unquote. Kiswahili sasa. Hivyo hivyo Simba lazima tuamue kuteseka na moja kati ya mambo haya mawili. Ya kwanza, tuzoee uchungu na maumivu ya nidhamu au maumivu ya matokeo mabaya. Narudia, narudia. Simba lazima tuamue kuteseka na moja kati ya mambo haya mawili. Ya kwanza, tuzoee uchungu wa nidhamu au tuzoee uchungu na maumivu ya nidhamu, ya kwanza, au ya pili, maumivu ya matokeo mabaya. Kama mpenzi wa Simba, siwezi kujitoa wala kuvumilia matokeo mabaya kwa sababu ya mapungufu ya nidhamu. Tuko sawa, sio? Na katika hili tutalisimamia kikamilifu kwenye timu, kwenye management na hata sisi ndani ya bodi. Nidhamu yetu ya viongozi ni silaha kuu ya kufikia malengo yetu. Na wasihi wanachama wenzangu, sote tusimamie hili, na tukiliweza, hii klabu itakuwa mfano bora wa klabu za Afrika. Simba oye! This is Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wanachama wenzangu, mtaniwa radhi kidogo, nimekuwa mkali, ila nidhamu kwangu ndio kila kitu. Hata mimi mwenyewe naishi kwa nidhamu, na ndio siri ya mafanikio yangu, na naamini watu wote waliofanikiwa na taasisi zote zilizofanikiwa, msingi wake mkuu ni nidhamu ya kazi. Ndugu zangu wana Simba, pamoja na changamoto hizi, klabu yetu imeimarisha sana timu zake za vijana na wanawake, na sasa sisi ni miongoni mwa klabu chache Tanzania zenye timu imara za vijana chini ya miaka 20 na ile ya miaka 17. Pamoja na hayo, tuna timu nzuri ya wanawake na tunazidi kuziimarisha, na niwahakikishie tutatumia nguvu kubwa kuzisapoti timu hizi. Naona klabu sasa imeajiri wajuzi wa mambo, na kwa kweli management yetu mpya chini ya Bwana Senzo imeanza vizuri, nampongeza sana. Na sisi bodi tutaendelea kutoa miongozo sahihi ili waajiriwa wetu watupe kile tulichowaamini kutoka kwao. Na katika msimu huu wa ligi tutahakikisha Tunachukua tena ubingwa ili tuje kuweka rekodi nyingine kwenye klabu bingwa Afrika. Na wahakikishia wanachama wenzangu, kujikwaa si kuanguka.
Asante baba.
Tutarudia makosa, kwani wahenga walisema kosa ni kurudia kosa. Inshallah Mungu atutangulie. Simba oye! This is Seme nisiseme? Mheshimiwa mgeni rasmi, inshallah wiki hii tunaleta kocha mpya. Kocha mwenye kiwango kinachostahili kufundisha mabingwa wa nchi hii. Sasa tunaleta kifaa. Wiki ijayo itatangazwa rasmi ni nani anatoka nchi gani. Tutafuatilia mitandao yetu ya Instagram na Facebook na Twitter, tutapata habari yote kamili. Baada ya kusema hayo, napenda kushukuru bodi ya wakurugenzi inayofanya nao kazi. Hawa ni watu makini na wananisaidia sana katika kutimiza wajibu wangu kama mwenyekiti wao na mwekezaji ndani ya klabu hii. Ninawaomba tuendelee kusapoti club na tuendelee kushauri, lakini kwa zile zile njia zetu za kistaarabu tulizozoea. Kipekee nishukuru kwa dhati serikali yetu chini ya jemedari wetu Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hakika serikali hii inatupa kila ushirikiano tunaohitaji kama klabu. Nimshukuru Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa sambamba na waziri wetu mwenye dhamana ya michezo nchini Dr. Harrison Mwakyembe, viongozi wote wa Baraza la Michezo nchini TFF na nyinyi wanachama kwa utulivu wenu na ushauri wenu mzuri mpaka hapa tumefika pamoja. Lakini hapa niseme kitu kuhusu mgeni rasmi wetu wa leo, Naibu Spika amedhihirisha wanasimba wake wa kindakindaki. Alfajiri ya leo alikuwa anaongoza msafara wa wabunge wenzio kwenda nchini Uganda, lakini ameahirisha safari hiyo muhimu baada ya kupokea mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi. Umeonyesha heshima kwetu,
Asante mama.
lakini umeonyesha mapenzi yako ya dhati kwa Simba Sports Club. Asante sana mheshimiwa, na kwa niaba ya wanasimba, wanachama, mashabiki, tunakushukuru